Ndugu wanahabari, tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumzia masuala mbalimbali. Kama mnavyofahamu, tumefika mwaka 2022. Yako mambo mengi ambayo serikali ya CCM inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inafanya mambo makubwa. Kwa hiyo ni vema tuwajulishe wana Mbeya waweze kujua mambo mbalimbali ambayo tunaendelea kuyafanya chini ya serikali hii makini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwanza kabisa nizungumzie tu kwamba mwaka uliopita kwenye mapato ya halmashauri tulifanya vizuri zaidi na tulikuwa tumefika zaidi ya asilimia 98.04 kwa maana ya wastani wa mkoa mzima. Lakini pia katika mwaka huo mapato ya ndani mwaka 2021 tulikusanya zaidi ya bilioni 39.45. Hayo yalikuwa ni makusanyo ambayo sawa na asilimia 98.4, makadirio ambayo yalikuwa ni shilingi bilioni 40.24 ambayo tulifika asilimia 98 kwenye ukusanyaji wa mapato mwaka 2021. Lakini halmashauri iliyoongoza ni Mbeya DC iliyofikia asilimia 104.82 ambayo makadirio yake ya mwaka, na halmashauri ya mwisho ilikuwa Chunya ambayo ilikusanya ilifikia asilimia 75.32. Lakini pia maana yake ni kwamba kwenye ukusanyaji wa mapato mwaka 2021 maana yake mkoa wa Mbeya tulikusanya kwa asilimia 98. Lakini pia hali ya ukusanyaji wa mapato ndani ya ndani kama ilivyokuwa kama halmashauri zingine kwa mwaka 2022, katika mwaka 2021-2022 halmashauri za mkoa wa Mbeya kupitia mapato ya ndani hadi kufikia tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2022 zimeweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 27 na milioni 23 sawa na asilimia 65.60 ya makadirio ambayo shilingi bilioni 41 tunatarajia kukusanya. Kwa maana yake ni kwamba bado tunaendelea kukusanya kwa sababu hatujafika mwisho. Maana yake ni mwaka wa fedha unaendelea. Halmashauri inayoongoza mpaka hivi sasa ni halmashauri ya wilaya ya Chunya ambayo mwanzo mliona ilikuwa asilimia 75 mwaka 2021, lakini sasa hivi halmashauri ya wilaya ya Chunya ndio yeye peke yake amefika asilimia 75, anaendelea kufanya maana mpaka tarehe ya jana na ya makadirio yake ambayo sasa halmashauri ambayo ya mwisho ni ya jiji ambayo ni asilimia 60.91. Sasa sisi matarajio yetu mpaka kufika mwezi wa sita mwaka wa fedha unavyoisha tarehe 30 tunatarajia kukusanya asilimia 100 kwenye halmashauri zote za mkoa wa Mbeya.